Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naomba maiki nyingine.
Yeah.
All right. How somebody tell your neighbor, neighbor! Somebody tell your neighbor, neighbor! Somebody give your neighbor high five. Somebody slap your neighbor. Put your hand in your neighbor's pocket. How are you there? Wapi makofi ya MC wetu tafadhali mazee, uko juu kama bei ya unga. Asante sana mazee. Nasema wapi makofi ya Tanasha tafadhali? Where's Tanasha? What? Diamond Platnumz. Chibu Dangote. Kaka, tunaomba msamaha kama tulikukosea, tuwie radhi. Manake mazee, wacha tupumue. Tanasha atakwambia kule Kenya mtu akitoka kwa klabu asubuhi unampata anatembea hivi, amejishika kisigino, unamuuliza nini mbaya, anakwambia Diamond. Diamond amekuwa club? Eh, sio yeye, wimbo zake. Nakwambia unaingia hapa, Diamond anakutoa hapa. Ah, asante. Wapi makofi yake tafadhali? Tumpigie makofi bana. Umefanya kazi. Kuna kijana nilimpata anatembea hivi, namwambia, hii shida iko wapi? Amesema alitetema, kisha sijui akaenda akakuja akafanya hivi akakuwa. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo, ndio ni gentleman huyu. Unaweza kuwa na wengine. Tunasema MC kuja kuja. Tanasha, make sure that I MC your wedding, yeah?
Yeah.
We have a Tanzanian MC and a Kenyan MC. Unajua kuna tofauti ya harusi za Tanzania na za Kenya. Kuna tofauti kidogo. Maanake nyinyi mko na utaratibu. Kama naona wewe ndio MC leo, kila mtu amekuheshimu. Ama kama ni MC Pilipili, kila mtu anajua ni MC Pilipili. Kule Kenya uliza Bahati. Kule harusi za Kenya hujui nani MC, uliza Tanasha, hujui nani, hakuna ratiba. Sasa wewe ukikuja Kenya unadhani wewe ndio MC, sivyo? Tuseme hii ni harusi ya Tanasha, wewe unadhani wewe ndio MC. Mtu yoyote, mjomba wake, babake, kila mtu ni MC. Jifanye hii ni harusi, wewe unadhani wewe ndio MC, jifanye wewe ni harusi.
Karibuni jamani katika harusi yetu leo ya Tanasha na Diamond Platnumz. Harusi inafanyika leo hapa na
Ngoja kidogo. Naomba tuheshimiane tafadhali. Hiyo keki ni ya bibi harusi na bwana harusi. Watu wa nyumbani, mtoe mtu mmoja aonje keki, atawapigia story. Endelea.
Yeah, sasa ni kitendo kinachokuja ni kuvishana pete. Diamond Platnumz.
Hatuelewani tafadhali. Viti ni za wageni, watu wa nyumbani mketi kwenye mchanga.
Na kwa sasa pete itakayovaliwa
Choo ni za wageni. Watu wa nyumbani twende kichakani tafadhali. So, but I'm very happy man, I'm very happy man. Unafanya kazi poa sana. Mungu na akubariki. Alafu hata wanasiasa wengi Diamond, I respect Tanzania because muko na utu bana. You have respect for people. You know, hata wanasiasa mjipigie makofi tafadhali. Tanzanians were voted the kindest people. You are very kind, muko na upole, muko na utu. Hata wanasiasa wetu, unajua wanasiasa wetu hawana hata wanatukanana tu. Kama ni kumpongeza mtu anampongeza, kama ni kutukana anamtukana. Wale wa Kenya hawajali. Anakuja wanatukanana tu. Anasimama anasema mimi siogopi mtu. Waziri wa fedha ni mwizi. Mwizi pumbavu, wanatukanana. Hapa Tanzania Bahati, hata mwanasiasa akikutukana huwezi jua. Wanaifanya kwa utaratibu.
Polite language.
Sisi kaka, sisi ndugu, mbona nimtukane Mheshimiwa Bahati? Ndugu yangu huyu, mbona niseme ni mtu pumbavu? Mbona niseme ni mtu wana bongo? Ilhali tunajua ni ukweli. So nashukuru sana mazee, and Tanasha, thank you very much for inviting us. Thank you for inviting Bahati. Diamond, thank you very much for even allowing me to abduct your beautiful, beautiful bride here. Romy Jones, kila mtu, asante sana. Naona pale Queen Darleen, all the WCB, tuwapigie makofi, wanafanya kazi poa sana.
Yeah,
Yes.
would you apply?
Yes. Would I?
We are here for fun.
Yes.
Okay, we are Tanzanian.
I'm Kenyan, yes.
You are Kenyan.
Yes.
What Jaguar said about us?
Sikubaliani nayo, of course. Ni unaelewa wanasiasa, sivyo? Lakini kwa mimi kama binafsi sikubaliani nayo. This is a very good example Kenya and Tanzania.
Yes. This is East Africa Community.
This is the East African community.
Community.
I'm very happy.
Okay. Kuna utani ulileta kwa Tanzanian fans about Kenya and Uganda.
Yes.
Kenya and Uganda, Kenya and Tanzania.
Uganda, Kenya, Tanzania.
No, Uganda, no, Tanzania and Kenya.
Kenya, Kenya, Tanzania.
Kenya and Tanzania.
Yes.
Would you apologize for the people?
What did I do? Mimi nilimwomba Chibu apige simu, akapiga simu. Mungu akubariki. Nilimwomba tu apige simu kwa Taifa Stars, akapiga simu.
Ulimteka Tanasha, ukamwekea bastola.
Nikamwomba apige simu.
Ilikuwa na risasi.
Haikuwa.
This is ERICK OMONDI from Kenya.
Yes.
Okay, thank you very much. You are here, just welcome.
Asante. Asante sana. Tupigie makofi tafadhali. Mbarikiwe sana. Thank you guys. God bless you.
Welcome, ERICK OMONDI. Thank you very much. Thank you. Yeah. Sasa kuna maswali ambayo tutauliza na baadhi ya washiriki waliokuwepo hapa kama wanaweza kujibu is okay. Swali number 1. ERICK OMONDI, don't go. Just come. Take this one.
One, two.
Okay.
Yes, sir.
There is some question here we can ask for the people.
Yes. Yes.
This is English, by the way.
That translate me.
Utatranslate?
Kwa Kiswahili. Naomba msamaha. Naomba nimsalamie mama tafadhali.
Salimie.
Kwa baraka tu. Happy birthday mama. Asante sana.
Hapo kisha kuwa na hela uli. Diamond mbona uli?
Mimi natafuta Diamond, mimi natafuta bibi, mimi sitaficha. Nimekuja hapa kwa ajili ya Tanasha na kwa ajili yangu. Ushaelewa? Manake pia mniombee. Sasa nitakuwa nachekesha lakini pia natizama. Ushaelewa?
Yes.
Asante sana.
Okay.
Bwana Jux huyo.
Yes, this is Jux, Juma Jux.
Juma Jux.
Yes, Tanzania singer star.
Inaweza.
Yeah.
Inaweza sana.
Naomba nafasi kwa Jux tafadhali.
Apate kiti. Unaona hiyo suti ya Jux? Mimi najua suti sana, nazielewa sana.
Yes. Yeah. Jux, umependeza sana, umependeza sana.
Najua suti. Hiyo suti, hii ni suti ya hii Jux ndio kaka. This is an Italian suit. I've dated an Italian woman. I know Italian suits, yeah? This is an Italian suit, my brothers and sisters. Hii shati ni kutoka Ujerumani, yeah?
Yes.
Nakwambia hizi shirts ni za France.
Yes.
Yeah, kiatu ndio Morogoro. Karibu sana bro, karibu sana. Ulikuwa unataka nikusaidie nini? Haya. Swali la pili ndugu zanguni.
Second question.
Second question is very simple.
Yes.
How old is Mama turning?
Mama Diamond anatimiza miaka mingapi?
35 hapa.
No.
Mpe zawadi.
Jina lako mama?
Naomi.
Anakamilisha miaka mingapi mama?
50.
No.
Kule kule nyuma.
Kuna zawadi kubwa sana atakayepatia. Mama Diamond anakamilisha miaka mingapi?
48.
No.
68.
No.
Mama Diamond bado kijana, ana miaka 12 tu.
No.
51.
No. Kidogo ulikuwa unaelekea. Hapo hapo kwenye 50. So 50 cent.
Hamna mtu amepata bado.
Hakuna.
How old is Mama turning?
Hakuna.
61.
No. You are nearby.
56.
You are nearby.
Close.
52.
You are nearby.
And then 58.
You are nearby.
Sasa wanahesabu pesa.
54.
54. Come and hug me. Wow. 54.
Mom is turning 54.
No.
No.
You are wrong. Nitaka tu nikuhug. This is the chance to hug her, no?
Are you serious?
Yes, I'm serious. That's why I'm black. Mama Diamond anakamilisha miaka mingapi?
So Mama is not 54.
No.
57. Just keep counting. Keep counting. 54, no. Then,
Okay. The last one. The last two.
happy birthday, Mama.
Happy birthday, Mama.
Happy birthday, Mama. Happy birthday, Mama. The The third
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.